Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, Jumatano ya juma la 17 la mwaka C wa Kanisa, ambapo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Natalia na Betodi. Somo letu linatoka katika Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 44 hadi aya ya 46. Ufalme wa mbingu umefanana na hazina iliyofichika shambani. Mtu alipoigundua akaificha. Tena kwa furaha juu yake akaenda, akauza mali yake yote, akalinunua lile shamba. Tena ufalme wa mbingu umefanana na mfanyabiashara atafutaye lulu nzuri. Alipoiona moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza mali yake yote akainunua. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia somo la Injili hivi punde, Bwana Yesu anatualika kutafakari juu ya ufalme wa mbingu. Katika Injili hii ya Mathayo, Yesu anatoa mifano mbalimbali juu ya ufalme wa mbingu. Bwana Yesu anaendelea kuonyesha hatima ya maisha yetu kuwa sio hapa duniani, bali ni katika kuurithi ufalme wa mbingu. Anatumia lugha ya kibinadamu kuelezea mambo ya kimungu. Anafananisha ufalme wa Mungu na kitu chenye thamani kubwa ambacho upatikanaji wake unamhitaji mwanadamu auze vyote alivyo navyo ili aweze kukipata kitu hicho. Hapa ametoa mfano wa hazina iliyositirika pamoja na lulu yenye thamani kubwa. Yesu Kristo anatualika mimi na wewe leo kutumia kila tulicho nacho kwa ajili ya kutafuta ufalme wa mbingu. Vipawa vyetu, nguvu zetu, mali zetu, pamoja na jitihada zetu zote, shabaha yake iwe ni katika kutufikisha kwa Mungu. Bwana Yesu anatualika kuuza vyote kwa sababu vyote tulivyo navyo ni kwa ajili ya kutusaidia kutufikisha mbinguni ili tukaishi pamoja na Baba milele. Tumuombe Mungu aendelee kutupa nguvu ya kutumia rasilimali zetu zote tukifahamu kuwa ni kwa ajili ya kutusaidia kutufikisha kwake. Na hapo ndipo tutakapofanana na mfanyabiashara aliyeuza vyote alivyokuwa navyo ili aweze kuinunua lulu ya thamani na kisha kuipata, akawa na furaha kubwa moyoni mwake. Hivyo basi, hata sisi yatupasa kutafuta ufalme wa Mungu tukiwa na shauku kubwa, kwani twafahamu kuwa hilo ndilo lengo la mwanadamu kufika kwa Baba mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwenu na Frateri Medadi James Mgara wa Jimbo Katoliki Kigoma, mwaka wa kwanza wa masomo ya taalimungu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.